Super Original Film.
Kweli kuishi kwingi ni kuona mengi. Mwanangu Karama, siku zote mimi huwa namwambia, Karama itumie vizuri mwanangu, lakini hanisikii. Juzi juzi tu aliteremshwa hapa mbio, amekoswa koswa na mapanga. Hivi navyo amenifanya mpaka kule njiani nasimamiwa na vijana wako karibu kunikata kwa mapanga. Yote hii kwa sababu yako Karama. Na ni Mungu tu bahati, hawa vijana wameniacha. Sasa ningekuwa wapi kama si Mungu? Sijui niseme nini. Sijui nimwambie vipi Karama mpaka anielewe. Tena basi mtu mwenyewe, kumbe hata waliofukuza na mapanga ni Boni. Kijana hapa hapa mtaani. Bahati yake ni kwamba mke wake ni rafiki yangu. Sitamwambia Karama, lakini nitaenda kwanza nikakutane na huyo mama nizungumze naye amuonye. Basi asiposikia lazima nitamwambia mwanangu Karama, na atajuta. Atajuta kuzaliwa. Sasa mwenzangu,
Asante.
mimi hapa nimekuita kwa sababu ya mkweo Boni.
Kwa wangu tena.
Boni.
Ah, nani?
Kuna siku mwanangu hapa Karama amecharazwa charazwa mapanga. Na sikujua ni kina nani waliomfanyia hivyo, lakini kuja kufanya utafiti nikaja nikajua kumbe ni mkweo na mwenzake
Boni huyu huyu nayemjua mimi.
huyo huyo ndio waliomcharaza mapanga Karama. Na kama vile unavyomuelewa Karama hachokozeki. Nimeuguza mwanangu mpaka mwanangu amepona. Na zaidi sana leo hivi huyu Boni ni mtu wa kunitishia mimi maisha.
Ah? Akutishia maisha tena?
Boni amenitishia maisha yeye na mwenzake, tena na panga.
Wanitishia maisha mimi. Sasa mimi nakutuma mimi. Nimemwonya mwanangu Karama na Karama akasema kwamba hizo tabia ataacha. Lakini hili la leo Boni analolitafuta sasa, watafuta shari. Nenda kamketishe Boni chini kama unavyomjua Karama, tafadhali.
Mbona vile namuona na vile unaniambia tofauti kabisa, havilingani kabisa. Akija pale kwangu ananyekea, ni mtu na midamu yake, lakini haya yenye anakuja nayo ni vipi?
Alafu mimi Karama nilikuwa nishamuonya. Karama akasema ameacha kabisa, lakini uona hili la leo hili litazua mambo, na Karama wamjua.
Ni sawa, nimesikia mwenzangu, nitamtafuta na nitamuelezea, na hata akatae ile yenye amefanya, akatae kabisa, nitamwambia mtoto wangu amuulize, maanake lile yenye anakuja nalo ile.
Mkweo ni kama mkwe wangu, waona, na mimi sitaki shari kabisa.
Ni sawa, nimesikia mwenzangu.
Kamketishe vizuri akuelewe na asikie, kwa sababu sisi tumeishi pamoja muda mrefu, sisi ni majirani, twaheshimiana. Lakini hilo alilolifanya na hilo alilolifanyia leo, mwenzangu, mketishe mwelezee, nenda kamuone.
Ni sawa mwenzangu, nimesikia. Hata haikai hiyo haikai hii, manake akianza hivyo hata mwanangu nyumbani pia hatakuwa na amani.
Na mimi hata mwanangu
Sawa, nimesikia.
sina lengine mimi. Ni sawa.
Sawa, nimesikia.
Mimi Karama sitamwambia, maanake nikimwambia nitakuwa nishazua lengine. Kwa hivyo
Hapo hata usimwambie Karama, manake ukimwambia Karama tu basi atakuwa mesha. Hapo hakuna lingine litatokea.
mimi nilikuwa na hilo.
Sawa mwenzangu.
Sasa mke wangu, mimi naona wacha niende kwa kina Karama ili niende nikamjulie hali. Juzi nilikutuma, lakini hukuja na majibu yoyote ambayo aliniridhisha.
Sawa, mi nimekubali, lakini ukienda jaribu kurudi haraka.
Ah, mke wangu, usijali nayo kwa hilo eh? Unajua pia isitoshe ile hali ambayo Karama nilimwacha nayo, kwa kweli sina amani mimi moyoni mwangu, na ndio maana leo nimeamua niende mimi mwenyewe na nitakaa nimsubiri hata kama ameenda wapi, lakini sitarudi mpaka nimuone.
Haya, sawa, we nenda salama. Wasalimie, ukiona wifi yangu mwambie mi namtamani arudi nyumbani.
Ah, huo ni uamuzi wao, hao ndio watakaoamua kama watarudi ama hawatarudi.
Haya, mwangu, nenda salama, bora ujue umeacha mke nyumbani. Nisikusubirie.
Ah, mke wangu, kwa hilo ondoa shaka. Wacha mimi niwahi basi ili nirudi mapema.
Haya, hiyo panga enda nayo wapi?
Hili panga acha niliache.
Haya, mimi nakupelekea nyumbani.
Sitaka hiyo ya mke wangu.
Haya, usikawie.
Mimi nilimwamini nyoka, siamini kama alikuwa anaweza fanya kitu kama hiki.
Nyoka lazima tumwadhibu.
Leo yani nikipata hata sijui nitafanya nini.
Boni, hata afadhali nimekuona. Nimekutafuta kwa muda mrefu. Haya mambo yenye wanakijiji wanaongea ni ya kweli. Atulimsulubisha mwenzako Karama. Mango amenihadithia.
Wewe, hatujajia ngojera zako hapa. Wewe unatuimbia tumekutuma sisi. Nyoka yuko.
Nyoka yuko.
Wewe unasema nini?
Nyoka yuko.
Mmeenda wapi?
Mimi sijui.
Wewe.
Ah, Boni.
Yaani mume wako anaweza kutoka bila mwenyewe kujua?
Mimi sijui Boni, lakini
Wewe! Hebu tuambie nyoka yuko wapi bwana? Wewe unatupoteza muda hapa. Mimi naweza kukatakata mume wako akaja kukusahau hapa. Sikiza mwanamke wewe. Wewe unatuchezea akili zetu sisi.
mimi sijui.
Ili nipange hili. Mimi naweza kuganya vipande, uone hili. Hey.
Nyoka ameenda kumuona shemeji yake.
Unamaanisha nyoka?
Ndio.
Ameenda kwa Karama, si ndio?
Ndio.
Nasikia?
Wajua nyoka alitusaliti na amehakisha moto ambao utamshinda kuzima. Na kija umwambie.
Kitendo alichofanya huyo nyoka cha kumfungua Karama kule na kupeleka kwao, hapo ndo aliwakisha moto. Sasa nakwambia hivi, Huu ujumbe umpatie nyoka, umesikia?
Nimesikia, nimesikia Boni.
Umesikia? Haya, rudi ndani. Wewe kwako ni huku. Hebu kwenda huko. Oe. Yaani ina maana huyu nyoka yaani bado hajatosheka kabisa mpaka ameenda kutana kwa Karama.
Hawa watu tuwafanyie kitu hawa.
Ukimuona mahali popote sisi tumshughulikie. Hakuna tena cha huruma. Maana mama yako tusaliti na sisi tumuoneshe unyonge.
Sasa hakuna kucheka na mtu kabisa.
Ah, ndio. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sasa ni mwezi mmoja tu nimeondoka, tayari miti yangu yote imekatwa. Sasa nitaenda pumzika wapi? Mwenyewe nikitoka shambani natandika mkeka kangu napumzika. Miti yote mmekata jamani. Hawa waja mwanatafuta nini nyinyi waja? Sasa nimeondoka tu mwezi mmoja, tayari miti mmekata. Je, ningeondoka hapa mwaka mmoja singekuja pata hii nyumba pia imeondoka. Mimi nitakuja fanya mtu kitu kibaya, haki ya Mungu mtu hatanisahau maisha yake. Kila kitakachofanya Karama, Karama, Karama. Nimechoka na hawa watu.
Una nini? Mbona umetoka mbio? We, una nini? Ni nini?
Mwana
Wawashwa na nini? Sasa umeshika nini? Na tulikuwa pale nyumbani vizuri, hivi umeanza kuwashwa.
sijui mami.
Oh, haya ni mambo ya Karama haya. Hii ni kazi ya Karama hii. Huyu Karama jamani, mbona hatabadilika? Mamangu, Karama aliyopoondoka alikwambiaje? Afadhali uende kwa mumeo, manake sitayaweza. Mama, nenda kwa mumeo. Mimi nilizaa au ni nini?
Ah, mume wangu. Wewe utashinda kunishangaza.
Naam, mke wangu.
Sasa umerudi kitambo. Waketi huku nyuma ningejuaje kama singekuwa napita?
Kuchoka mke wangu bwana, si bora nimefika nyumbani.
Mambo yako haya. Sijui utaacha lini. Haya mwangu tokako.
Ah, nitokako kwema mke wangu, lakini Karama hayuko kule kwa mamake. Yasemekana alirudi hapa hapa kijijini.
Mwangu lakini Karama angekuwa amerudi hapa kijijini, unataka kusema wifi hawezi kuja hapa kututembelea?
Ah, wajuaje bado wanatengeneza kidogo ile nyumba yao tangu ule muda wote ambao alikaa kwao mpaka sasa.
Ai, mimi sidhani.
Mazingira pale ile sehemu hiyo lazima waing'arishe.
Kwa hiyo usiwalaumu, watakuja tu.
Haina shida, wanaweza kuwa kwa harakati ya kuja kututembelea.
Bila shaka, bila shaka mke wangu.
Haya mangu, acha mimi nikuache upumzike, mimi naenda zangu kule chini shambani kutafuta mboga.
He, ni sawa mke wangu, maanake nimechoka.
Haya. Kabla sijaondoka,
Na
kina Boni wamekuwa hapa wanakutafuta.
wananitafuta mimi.
Ndio. Walikuwa na hasira.
Hasira? Hasira za nini sasa?
Boni wanasema wewe uliwasaliti. Wewe unaweza kufukuliaje Karama wakati wewe na kina Boni mlikuwa na mpango nyingine?
Boni alikuwa na chuki na Karama, lakini kama ni kisasi, si alilipiza tayari yeye. Mimi sioni kama hilo ni kosa mpaka wanitafute na hasira eh? Kwa sababu mimi Karama nilifungulia kweli, na ilikuwa hakuna venye mimi naweza mwacha Karama pale msituni, ilikuwa hakuna ule shemegi yangu eh?
Acha nikwambie mume wangu, hasira waliokuwa nao Boni, mimi nakwambia watakufanyia kitendo kibaya mume wangu. Mimi wewe mwenyewe ulishuhudia kile Boni alifanyia Karama.
Sasa nisikize mimi nikwambie, mimi hawanitishi. Hawanitishi.
Sawa, hawakutishi manake haujaona hasira waliokuwa nao. Mume wangu wewe jifanye kidume sasa, mimi nakuelezea wewe uniambie hawakutishi. Wakati watakupata mume wangu mimi usinihesabu ndani. Mume wangu mimi sitakuwa mjane.
Lakini hao kama wana hasira zao, basi pengine hasira za mambo mengine. Nimekwambia waache waje, mimi niko hapa, mimi siondoki hapa.
Haya mimi acha nikuelezee wewe wajifanya kidume. Mimi mume wangu nimetoka nimeenda kutafuta mboga mimi. Wewe endelea kujifanya hapa kidume hapa.
Sawa, wewe nenda katafute mboga, lakini mimi sina makosa yoyote.
Wewe jifanye kidume, mimi nakuelezea mimi hapa nakuelezea wewe unajifanya hapa kidume.
Kwani Boni ni nani? Eh? Boni ni nani? Asinitishe. Mimi ni mwanamume tu kama yeye. Wacha aje hapa. Amesahau huyu Boni. Ina maana amesahau alichofanywa na Karama, si ndio? Wacha aje, mimi niko hapa namsubiri.
Jamani. Ai! Ah! Hivi mbona mpumbavu hivi wewe?
Mungu nawashwa.
Wewe ulijifanya mwanamke wewe. Mimi najaribu kuongea nawe, twende twende twende, unajifanya hutaki. Muangalie kwa sura. Imekuanza lini?
Nilikuwa nimeenda kuchota maji. Mungu zawajika mimi nawashwa.
Aziza. Aziza, nisikize nikwambie, mimi naitwa Karama. Na sikupa hili jina tu hivi hivi. Unasikia? Nikikwambia twende tunaenda. Si upumbavu unataka wewe kujipangia wewe. Hebu ingia ndani ukachukue maji na kikombe kule ulete hapo. Pumbavu. Unaumiza tu hapo. Ah, shika. Kunywa mara tatu.
Ha, hivi ndio utarudi ama utabaki? Ha?
Nabaki.
Kwa sauti.
Nabaki.
Muangalie. Ah, kachukue maji ukaoge huko.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Mama, mimi nimekuja. Nina mazungumzo kidogo.
Sawa, chukua kiti.
Ujio wangu huu ni kuhusu haya mambo yanayoendelea hapa kijijini. Yaani kwa kweli haipendezi. Haipendezi kabisa.
Naona umejua. Manake pale juzi ulipokuja na mgeni nilikuwa nataka nikuanze, lakini nikamheshimu mgeni. Na hivi nilikuwa nakuwekea muda, lakini nashukuru umekuja. Haya, nieleze vizuri.
Unajua hapa kijijini sasa hivi yani kumeharibika. Yaani vijana wanaharibu. Na ndio maana nimekuja hapa kwa mtu mzima. Na wewe angalau unaweza ukapata hata watu wazima wenzako wawili watatu mkakaa au tukakaa tukalijadili hili swala likaisha, angalau tu tuishi kama mandugu. Kwa sababu ukisema tuendelee kuishi hivi, itakuwa si vizuri. Itakuwa si vizuri.
Naona we mwenyewe umewajua, wasikia? Manake ni vijana wenzako. Sasa mimi nakutuma kwa hao vijana wenzako. Hizi tabia walizonazo hizo ambazo wanaendelea nazo, si tabia nzuri. We mwenyewe waelewa vijana wa hapa vile mlivyo, mwataka kutawala mtaa. Nenda kawaketishe, uwaeleze, mwache hizo tabia. Manake bila hivyo hiki kijiji tutakitia moto hiki. Hivyo unavyojua.
Mama, hapo kuna neno umelizungumza, unasema kutia moto. Sasa kikishatiwa moto kijiji, haya ushatia moto, kishawaka, kimeisha, tutakaa wapi sasa? Kijiji kizima kiwake moto kweli? Kisa ni vijana tu labda wawili watatu tu. Ha? Kweli?
Kwa hivyo wawajua.
Mi naona tu tutafute suluhisho, si kutia moto.
Kwa hivyo wawajua. Kwa hivyo wawajua hao wawili watatu. Kabla sijafikisha mbele, kaketishe vijana wenzako uwaonye, mkanyane.
Basi sawa. Sawa, nashukuru. Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Basi naomba nikuache.
Haya ni sawa.
Ubaki salama.
Haya.
Yaani hivi, yaani amejifanya amekuja hapa kutafuta amani, kumbe alikuwa na haja ya kunibia sufuria zangu. Nilikuwa nasema sitamwambia Karama, lakini sasa itabidi nimwambie Karama liwalo na liwe. Sasa sitaki kujali kama atafanyaje, atafanyikiwa vipi, mimi sitaki kujua. Mimi nilikuwa naona mambo ya amani na ajipange. Yaani waja kunibia masufuria mimi, masufuria kweli? Angoja.
Ah, nawaona merudi tena kijijini mtusumbue. Wenyewe tulikuwa tuishi kwa amani. Waangalie vile. Sura kama ukarama wako.
Kwani yule ni nani? Ah, achana naye, yule ni kijana tu, mambo yetu ya kifamilia. Haya, sawa. Twende zetu nyumbani, maana hata ndio ashaniharibia siku yule.
Boni.
Masai, hatuonani ndugu yangu.
Siku nyingi. Wewe ulipotelea wapi? Mpaka mimi anauliza hii mzee ya kijiji, hii Boni alienda wapi?
Masai bana, mimi niko. Alafu kikubwa zaidi ni kwamba ile dawa ulionipa ya mwisho, sasa mambo yako sawa kabisa. Si unamjua mke wangu Nuru yule? Ah, alhamdulillah sasa Nuru ni mjamzito.
Hapo hapo hiyo Mungu anasaidia.
Sana.
Siku hizi tingatinga analima shamba.
Ah, inalima, nalima. Nashukuru bwana.
Ametoka mbali
sana sana, nimepitia mateso. Hey, lakini nashukuru. Unakumbuka kauli yako ya mwisho? Nilikwambia ni zawadi gani sijui nitakupa kama nitafanikiwa. Wewe ukasema chochote. Nilikaa nikaumiza kichwa, lakini sasa hii nilipata ufumbuzi. Mimi nimekuandalia zawadi ambayo hiyo nilikuwa nimeandaliwa zawadi. Hii hapa. Unaona? Ye Masai bana, hii ni zawadi yangu Masai.
Ngoja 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 aeke hii fimbo.
Yaani hiyo zawadi nilizawadishwa na marehemu babu yangu.
Na Karama aliacha ama bado?
Ah, nashukuru mume wangu aliacha na hali yake sasa hivi naona yaendelea vizuri.
Kwa hiyo sisi anayeendelea.
Wataka kuendelea nini?
Ile.
Na wewe Masai, acha mambo yako.
Hata Jumatatu anakuja.
Kwenda zako huko.
Kwa nini ukamsaliti mwenzako?
Mimi
Wewe kwani nani?
kumsaliti kwa lipi sasa?
Sikiza nyoka bwana. Huwa anachosema ni kwa nini ukaamua kumsaliti? Anaongelea swala ambalo unalitambua wewe.
Swala gani Boni?
Shemeji, mambo gani tena haya? Kina nani?
Wamenipiga wakina Boni.
Sasa wewe
Umepewa wiki hii moja. Ole wako usipomrudisha Nuru nyumbani, utajua cha mtema kuni.